Habari, naitwa Norman Kiondo, ni mkuu wa kitengo cha masoko, huduma na tehama cha Tigo Business hapa Tigo. So huduma hii kwa kiasi kikubwa inaondoa changamoto ambazo nimezielezea hapo. Kwa hiyo nitawapa mfano ya faida au benefits ambazo zipo ndani ya huduma hii ya Mjasiriamali Box. So kwa mfano mjasiriamali mmoja ana setup ya kampuni, ana wafanyakazi wake watano, wanayo ofisi, na hii ninazungumza kuanzia watu ambao wana maduka ya simu, wana maduka ya nguo, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, maeneo kama Kariakoo, maeneo kama Magomeni na kila sehemu ambako wajasiriamali hawa wapo. Ambacho tunatoa ni kwa kiasi kimoja au kiasi kidogo cha fedha tunampatia mjasiriamali vitu vifuatavyo. Cha kwanza anapata SIM cards 5 kwa ajili ya wafanyakazi wake wote, na hizi SIM cards zitakuwa zina dakika, zina SMS na zina data tayari kwa ajili ya kila mfanyakazi ambaye anapata hii SIM card kuweza kuwasiliana. Kwa hiyo tayari kwa mfano package ya kwanza ni package ambayo mjasiriamali atakuwa anatoa shilingi 120,000 kila mwezi, na sisi kila mwezi tunampa SIM card 5 ambazo wafanyakazi wake watakuwa wanazitumia, na hizi SIM card zina dakika za kutosha, zina SMS za kutosha na zina data ambayo wanaweza wakatumia. Lakini pia hawa wafanyakazi watano wanaweza kupigiana wenyewe bure, so mawasiliano baina ya hawa wafanyakazi watano yatakuwa ni bure, hayatakatwa kutoka kwenye dakika ambazo tumewapa, ili hizi dakika ambazo wanazo ziwe ni kwa ajili ya kupigia watu wengine. Kitu kingine ambacho tunawapa ni tunawapa SIM card moja ambayo iko kwenye router moja, kutegemea walipo, kama kuna 4G au kuna 5G, tutawapa router moja ambayo itakaa ofisini kwao, kwa maana ya kwamba pia wakiwa ofisini wale wajasiriamali au yule mjasiriamali wakiwa ofisini kwake wasitumie internet ambayo iko kwenye SIM card zao, watumie internet ambayo ni internet ya ofisi ambayo itakuwa ni router moja iliyoko pale ofisini. Tutawapa back SMS, kwa maana ya kwamba tutawapa application ambao wataweza kutuma message 15,000 kwa mwezi kwenda kwa wateja wao. Hii inawasaidia hao wajasiriamali kuweza kutuma message kwa wateja wao kama labda kuna mzigo mpya umeingia. Nitoa mfano kwamba hii ni ofa ambayo tunayo kwa watu ambao wana maduka ya simu, maduka ya nguo, wakulima. So pale ambapo bidhaa zako ziko tayari, una mzigo mpya, ni rahisi kutuma message nyingi zaidi ya 15,000 kwa wateja wako. Pia tutawawekea lipa kwa simu kwenye ofisi zao. Huduma yetu nzuri kabisa ya lipa kwa simu ambayo mjasiriamali anaweza wateja wake wakalipa bidhaa hizi wanazopata kwa Tigo Pesa. Lakini pia tutawapa application ambayo mjasiriamali huyu ana uwezo wa kuangalia zile SIM card zote tano za wafanyakazi wake in real time, yani hapo hapo anaweza akaingia kwenye platform na akaziangalia ipi imepungukiwa salio, ipi iko vipi, ili aweze kuwasiliana na sisi kwa urahisi na ili aweze kujiserve mwenyewe kwa urahisi. So lengo kuu la huduma hii kama nilivyoelezea kwamba kwa kiasi kimoja, kwa kiasi kidogo unaweza ukapata masuluhisho haya yote kwa pamoja.